Zangu, dada zangu, hope mko poa. Leo nini? Unangoja niseme nini? Hakuna. Kichwa mbaya ameingia, msijali.
Kichwa mbaya.
Guys, kitu ya kwanza kama bado huja subscribe, subscribe Brian Reality Show Simon Becker.
Kichwa mbaya ni wewe.
Ukimaliza kuja tukupee the truth kwa sababu
Ngoja nisalimie watu bwana.
Salamia basi.
Hello guys, hello good people, hello family, hello team Saimo, hello team Brayo. Are you okay? If you're okay, type pale comment section tuambie uko okay, na kama uko okay, tuambie why are you not okay, tukupige maombi live na Mungu atatenda. So guys, niko hapa na Mufimore. Mufimbo.
Mimi ni Brian.
Nasikia nasikia Tegemezi amefanya maneno.
Okay, Mufimbo tegemeza mmaliza mambo amefanya maneno anashukiwa, lakini Mufimbo huru niko hapa ama Brian. So guys, leo nataka kuwapea ukweli kwa sababu guys mnalalamika sana.
The truth.
Heading title, ukiangalia title ya hii video ni the truth. Na meaning ukweli ndio hii. Kuna wale wanasema oh Brian, sijui sauti yako ni ya nini, sijui sauti ni ya mtu maalum. Guys, kwanza before mimi tukianza Mtume Olum akitu introducing akianza kusaidia watu, akianza kufanya nini, akiombea watu. Guys, mnakumbuka mimi nilikuwa cameraman. At the time being mimi ndio nilikuwa cameraman. So issue inatokelezea sijui sauti yangu inakaribia na Mtume Olum. Guys, time mwenye nilikuwa nashika kamera Mtume Olum akiwa, I think mlikuwa mnaona mkirudia hiyo mkiview hizo video sauti yangu iko inatoka. Hiyo time sijui nini ilifanyika. The time tuko tunapigana na mashetani nini, sauti yangu iliharibika in the process. Sauti yangu mimi hadi sauti nilishtuka kwa sababu si yangu. Ukiuliza Saimo ama Ibra Dangulo, sauti haikuwa yangu. Sauti yangu ilikuwa sauti, ilikuwa natoa sauti nyororo kama ya demu. But wenye Mtume Olum alimaliza nini, alimaliza mambo yake akasema, nikikumbuka sauti ya mwisho alisemangaje, alisemanga huyu kijana mwanateseka. Sasa alisemanga hivyo. Mimi nilikuwa nateseka guys, kwa sababu anytime wakiniuliza kitu na struggle kuongea. Kama hata kama ni wewe guys, unaweza kaaje almost year kama tuseme ati umejificha sauti uongee. Ndio nilikuwa sikuwa naongea kwa sababu nini? Sauti sikuwa nayo. Sauti yangu ilipotea in the process ya kupigana na mashetani. So Simon, nimepata taarifa ati guys ni fans wanalalamika sijui sauti yangu ni ya Mtume Olum. At the time being Mtume Olum alisema akiondoka sauti itabaki kwa kwangu.
Si mtu.
So guys, mimi nilikuwa ni struggle. Hapa nyuma nilikuwa natoa sauti ikiguruma ikifanya unakumbuka? Mkinicheka mkisema sijui unaongeaje kama mtu mwenye hujielewi, but ni sauti ilikuwa inajidevelop. The time sauti yangu ilirudi, ni time tulikuwa tunapigana na nini, unakumbuka Mtupanga?
Mtu
Mtupanga ndo alifanya sauti yangu ikarudi. Nilikuwa nimevunjika mguu. So the time nilienda nikaanguka, nikapata naongea hata mimi mwenyewe nilishtuka. The time nilikuwa nalia hapo njaa, ukiangalia video kwa channel ya Simon, video sijui ni video ya 6. Kuna video iman title iliwekwa yellow tukaandika Fei. Hiyo Fei, yani utafute. Ukiangalia hiyo video iko unakumbuka, unataka kusema nini?
Endelea.
Sema tu.
Aendelea nda confuse.
Hiyo video ndio ilifanya, yani hiyo sauti, hiyo siku yenye Mtupanga aliniangusha chini. Time nilimaliza kulia. Kuna tu kuambia Simon na ni njaa inafanya nilie, sauti yangu nikapata imerudi. Hata nilishtuka. Kufika home hata the time tuliendelea na hiyo mission, nikakuja nikagundua sauti yangu imerudi. Hata Simon hakuwa anagundua. Hata ukiangalia watu tulikuwa nao, hata nilienda nikaongelesha wakina Ibra, kina watu wote, mtu wote nikiongelea hata kwa simu wananiambia sauti yako nini? Sauti yako imerudi na uongee kama wewe mtu wa last wa kitambo. Ikabidi niwaambie ukweli, sauti Mtume Olum alisema ataniachia na ina develop, but bado haija develop vizuri. Ukisikiza mimi siongee kama Mtume Olum. But hope na nashukuru kwa sababu sauti yangu imerudi. Kitu ya pili ni fans.
Sasa shukuru mtu maalum.
Sasa sisi ni shukrani zinaenda kwake kwa sababu amenipea sauti, singekuwa naongea ingekuwa hata mimi ni bubu. Kitu ya pili kuhusiana na namba yangu ya simu. Guys, ni nyinyi mlitutuma mission. Sisi tukienda mission ni nyinyi mmeweka hapo mnafurahia. Mnasema oh, mnafanya kazi mzuri, mnatuombea. Then tunaenda mission. Tulienda mission, ilikuwanga mission wapi? Hadi sikumbuki. Kuna mission tulienda.
Kimilili ama.
Ilikuwa Kimilili. Nikaibiwa kila kitu. Niliibiwa simu. Simu sasa sina, natumikia simu ya rafiki yangu. Sijui anaitwa nani? Kevo. Natumikia simu yake. Simu ilikuwa ya Kevo.
Hii simu yenye mnaona hii yenye rekodi saa hii ni ya Kevo. Simu ni ya Kevo, line ni ya auntie yangu. Unaona? Niliibiwa simu, nikaibiwa pesa zote yenye tulikuwa tumetoka nazo Nairobi tunakuja nazo mission. Nikaibiwa simu, pesa, nikaibiwa nini? ID. ID number sikuwa nimechukua, nilikuwa nimeapply ID mpya, nikakuwa nayo. Jina zangu zote zilikuwa hapo, Brian Ligono Asembeka. Majina yote ilikuwa kwa ID. But nilimaliza venye mission ilikuwa inaendelea kuja kurealize sina simu, sina ID, kila kitu imeenda. Pesa zenye tulikuwa nazo ilikuwa 2K yenye ilikuwa imetuleta huku. Hiyo 2K ilikuwa kwa hiyo line. Line yenyewe hata hapo kitambo mngeniambia niwape namba ningewapatia. Sasa hata kurenew na line yenyewe siwezi renew kwa sababu ID number sikuwa nimeishika.
So iko hivi.
ID yenyewe imeenda.
So iko hivi. Wale wenye wanauliza namba, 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 namba na majina. Okay, account za Brayo mimi ndo na manage. Mimi ndo na manage for now, mimi ndo na manage hizo accounts. Na manage Simon Baker na manage na ni Brian Reality Show. Mpaka pale kitu ya kwanza tufikishe Brayo 1K, tukishafikisha Brayo 1K, tunashughulika Brayo recover ID yake, si ndio? Akisha recover ID yake, namba yake ya simu aregister, si ndio? Ukisha register namba ya simu, tunaipin namba ya Brayo kwa screen ya video zake. Unaona? Sasa ukiangalia the previous videos zenye nimekuwa nikiwekea Brayo, sijakuwa nikimwekea namba ya simu, nilikuwa naeka tu pale juu, sasa hapa, hapa, si ndio? Ama hapa. Nilikuwa naweka Brian Reality Show, alafu hapa chini sikuwa naweka chochote. Kwa nini? Kwa sababu bado haja ana zile full details zenye zinaweza na nini. Kuna namba yenye wanatumia na ni mtoto wa sister, mtoto wa auntie yake, unaona, ni mdemu. Unaona, yeye ndo alitupea ule demu mwenye tulikuwa tunapiga naye kamera. Ule crush wangu ule. Unaona? So yeye ndo alitupea. So as for the time being, namba Brayo iko online. Namba Brayo iko online. Mpaka pale utaiona kwa screen. Ukipewa namba nyingine jua hiyo ni scam. Mpaka pale utaiona kwa screen. Ukiona kwa screen itakuwa ni namba yake. Imethibitishwa. Kingine, watu wanauliza Fei ni nini? Fei. Leo ndo kitu nataka kuongelesha.
Acha mimi niwaambie Fei ni nini.
Fei si manzi yangu. Unajua nasemanga Fei ni manzi yangu.
Kuna title unaweza weka kwa video. Hiyo title ikatae. Imewekewa yellow. Yaani ni kama inakataza hiyo nini, hiyo title haitakikani.
Pita hivi.
Hiyo title haitakikani. So guys, Fei ni kumaanisha Fei ni kama savior. Yaani hiyo Fei hiyo hawawezi kuwekea yellow. So tukiweka title, okay, tumeweka title alafu weke yellow, hamwezi pata hiyo video.
Uelezee vizuri. Mwambie sisi tunafanya shughuli ya kufanya magoons, unaona? Mapanga. Unaona sometimes tunachukuanga video tunaficha ile action zingine, unaona? Kama nikitoa kichwa nikiseparate kichwa na mwili. Unaona hizo action tunaficha. Sababu tukiweka hivyo venye iko kwa YouTube, kesho utakuja upate Simon Baker hakuna. Kesho utakuja upate Brian Reality Show hakuna.
Ameweka strike.
Ama upate nani The Raf Show hakuna. Ama upate Doreen Mwende, sijui The Riaga Show, Ibra Show, sijui hizo channel zote mnajua.
Ibra Show.
Ama Eric Show.
Chisaka, kuna
So unapata hakuna. So that's why unapata tunajaribu kufichanga hiyo maneno. So mkiona tumeweka Fei, sometimes wanaona issue kama hizo. But basically kitu yenye tumekuja hapa bado tuko Ocha, tuko sasa tuko mahali kunaitwa Siambie.
Hapana. Ukiwaambia hao fans si watu wazuri.
Si wazuri.
Kwa sababu tulikuwa Kaimosi juzi. Si unaona? Sasa fans ukitaka kuja mahali tuko, angalia area.
Kama una rada.
Ukirada hii area, tutafute tuko hapa. Hatuwezi kuambia mahali tuko kwa sababu tulikuwa Kaimosi mkatutumia watu. Tulikuwa Kimilili. Huko tulikosa sikia, tulikuwa Kimilili wakaua DCI tukatoroka.
Alafu story ya DCI.
Tukakuja Khwisero, tukakutana wakaturoga. Huyu alikuwa na mimba. Mimi nilikuwa nikiwa matako. Kuna mganga alitusaidia, mkasema mimi ni mganga, mkanitusi, mimi mganga. Nini? But wacha niwaambie vitu za kitambo za wazee nini bado zina exist, zinasaidia. Mimi nilijaribu kadri ya uwezo wangu nitafute dawa ya kusaidiana. But mganga naye tukatoka Khwisero.
Hawa ni mchawi. Hiyo dawa ulitoa wapi?
Wewe sikia bwana. Ikatusaidia tukatoka Khwisero. Mimi nikakuja nikagundua kuna guys, sasa tuko mahali penye haijulikani. So ukitaka kutupata tuko mahali hapajulikani.
Tumezima mpaka location.
Hata location tumezima.
Hata kwa simu jaribu kututafuta tuona.
Hata ikiwezekana online hamtatuona mpaka venye tutamaliza mission turudi Nairobi.
Hamtuoni. Mpaka venye nitapea kamera lady mimi.
Wewe bwana acha ujinga.
Sitaki shemeji.
Mimi naongea vitu ukweli. So Mpaka vile tutarudi Nairobi, tujue mission za huku tumemaliza, tunaenda kuangana na mission za Nairobi. Hapo ndo tutafungua kila kitu, tuingie online, tufanye shughuli zetu kama kawaida kawaida. But for now, nyinyi fans mnatuseti. Si tukikaa mahali kama tumekaa hivi, wakijua hey, hao watu wako Kimilili wanatumiwa. DCI venye aliuawa, process ya mission. DCI wametusumbua sana. Wanasema oh, mmeua DCI, mmeua DCI, mmeua nini? Sisi saa hii hata si DCI mwenyewe anataka mtu ni ya nini?
Guna anaweza tokea.
So mambo ya DCI saa hii hata DCI si ati DCI wametumia DCI mmoja, Kimilili ni DCI wote. Ukikuja Kimilili, watu wa Kimilili, ukikuja Kimilili saa hii unajua wewe shida yako nakwambia kitu unaona kama ni mzaa.
Ni kweli.
Nilikwambia nina nini? Kevo mwenye anatupikia simu yake alipiga simu akasema Kimilili wametuwekea nini? Wameweka kila mahali picha zetu kwa signboard zote za stima.
Walai.
Miti zote ni jina yetu na picha zetu. So guys, Kimilili, ukienda Kimilili uangalie kwa hizo signboard ya stima, kwa hizo post za stima, kuna wametokea wanted, wameweka huyu picha ya huyu na yangu. Then venye walikuwa nasikia tukiongea, wameandika hapo Simon na Brian, kwa sababu hatujui majina, wameandika tu Simon na Brian wanted. Na wanasema mtu atatupata ni 100,000 wanamlipa. So guys, nyinyi tukiwa mahali tuko mtatupeana kwa sababu ya 100,000.
Only.
Kama uko na shida ya 100,000 tuambie
Ah, hapana.
Acha tusiwaambie.
But ukiendelea kuongea hivyo, guys bana, nimesota.
Acha mambo ya kusota.
Cheki, hujasota. Cheki.
Ndio tumesota, hata tuna fare kwenda, lakini tunapanga tu kuenda.
Fanya aje, fanya aje, ndio. Support ni ya kitu kidogo.
Acha tuone.
Acha niongeleshe vizuri. So, hello guys, it's a boy Beka. I love you guys. I love you. Imagine nakupenda. So iko hivi. Walai tuko huku, tuko Western. Hatuna food, hatuna shelter, tunalala kwa msitu. Kama saa hii tuko kwa boma ya mtu fulani tu hapo ambayo tutamtaja. Tumepiga hapa video tukamwaras kidogo akatupikia lunch. So guys, kama kuna uwezo unaweza taka kutupromote na tao yako, tao 5, tao 10, tao mbao, tukule kitu, alafu pia tupate fare kutoka hapa to next destination.
Hii kazi ya kutembea kwa maboma tukikula.
Ngoja niombe, ngoja niambie anatuma wapi pesa.
Ngoja nisikie.
Unajua anaweza sahau.
Ana niyo enda hapo kwa video ya Simon, kuna namba hapo imepin, tuma hapo pesa, tuma hapo hata chakula.
Kocha kiasi.
Kwa sababu sisi kazi ya kutembea kwa vichaka tukula mapera na maji ya vichaka tumechoka.
Tuma kwa namba ya Simon.
Nyinyi ndio mlituma mission. Na hii mission muhakikishe sisi tunakula vizuri kwa sababu mission si vizuri, si kazi mzuri. Aya, tukisema sasa tuache na mission tuende, si mtaanza kulalamika. Oh, macho watu wakiumia, macho watu. Na sisi wenyewe kwa vichaka na mapera bwana.
No, alafu by the tuliweza ku notice Kakamega, as in Western kuna guns mingi, sijui hash 23, sijui kuna gani? Confirmed, sijui kuna hii ya huku Kimilili kuna risasi, ya Shiru.
Kuna risasi, kuna eh?
Shiru ndio risasi.
Shiru. Ya risasi inatoka nini? Kisasi.
Kisasi.
Sikia tu jina kisasi, risasi. Haya, kuna nini?
Kwa mingi.
Kuna hash 23. Hash 23 iko wapi?
Mosi.
Kaimosi. Hash 23 Kaimosi. Kuna ingine kuna jitaji. Ni mingi. Hebu kuna nini? Kuna picha uliwekenga hizo nini uka highlight hizo nini zote.
Niliweka, niko kwa community.
Enda kwa community tafuta tu.
Ukienda kwa community yangu, uangalie zile mapost niliweka utaziona. So tumezimark. Tumezimark na tunajaribu kuangalia venye tutasafisha mtaa one by one, one by one, one by one mpaka venye tutamaliza.
Kama hiyo group ya Kimilili, kuna group tuliweka hapo ya Kimilili, hiyo tumemaliza.
Hiyo tumemaliza.
Kwa sababu hatukumaliza.
Tuna dawa yako tunafutulia nayo Kimilili.
Hiyo dawa hata iko tu hapa.
But sasa tumalize story ya DCI.
Fans walisema tuwaoneshe hiyo dawa, lakini hatuwezi waonesha kwa sababu tukiwaonesha itakuwa maneno, lakini naweza waonesha mkiweka. So guys,
So guys, mimi kamera mbili na acha ninongeleze kitu nikaa.
sawa. Hata kaa tuko nimalize video. So guys, kuna mimi the most issue yenye imenileta hapa kuwaambia ni kuhusiana na voice. Second issue ni namba ya simu. Ukiangalia mission ya Kimilili walikuja wakatuibia kila kitu. Nikwambia, nikasema tu vizuri, Simon, nimeibiwa kila kitu. Kukuja kugundua sina anything. So kuna namba ya anti yangu.
Yaani kumaanisha ni ya kazi yangu, ID ni ya anti yangu. Unaona? Ukitafuta inaleta Sylvia Inyanji. Kuna fan alisema ati anataka kunitumia chai. Then sijui alitoa wapi namba yangu. Akapewa. Kutuma pesa ikakuja Sylvia Inyanji. Sasa anashindwa ni ya nani? Hiyo namba si yangu. Nimeomba at the time being, nikisha register ID nitafanya nini? Nitarudisha namba nini line yenyewe. So guys, naomba kulalamika. Please achana nayo cause haileti shangwe. Si tuko kwa mission, stress za nini? Stress mara simu, mara voice, mara nini na mission. Mission hata hatuwezi fanya vizuri. Then kitu cha maana nimegundua dawa. Kama una watch video na una watchingi za watu wengine wenye wanahitaji usaidizi, kama kuna Dangulo, kuna Ibra, kuna huyu mtu anajiita Mama Sifuna, anasumbua Raf sana, anataka kumuua. Ambieni Raf anitafute, ambieni Chisaka anitafute, ambieni Ibra anitafute, Dangulo wote. Wakishanitafuta nitawapea siri ya hii dawa. Na hii dawa, dawa moja ina so hii dawa guys inatoka pesa mingi sana, kwa sababu mimi nimechukua itusaidie mimi na Simon kujiokoa, kujiprotect. Hii dawa mtu mwenye unaambia anitafute, mwambie atembee na 5K kwa mfuko, 5K peke yake. Kama ni Dangulo mtu. So ukitaka hii dawa na ukiona inaweza saidia mtu kama Raf au watu nimetaja wote wakina Dangulo, mtumie 5K anitafute, kwa sababu hii dawa ni yangu na Simon Becker, ni Brian na Simon Becker na ni Brian Ligono, eh? Brian Ligono na Simon Becker. Toka hapa. Huyo anakuwa kichaa. So guys, dawa inatoka 5 5K. Dangulo 5K, Ibra 5K na mtoni mambo tumeanza kumaliza. You can see the video. Hiyo ndio ilikuwa Khwisero, ilikuwa naua. Tunatumikia dawa hiyo dawa. Kuna wengine walikuwa wanauliza na faint tu ama anamaliza. Hiyo ni ya kumaliza. Hii dawa nilipewa na babu yangu before he dies, alinipewa dawa, hiyo dawa ndo inatu protect kwa saa hii. So guys, let's wait for another video. Kuna video tunaenda kuwekea hapo after hii kesho. Kuna video nitawekea. Kuna mission tunaenda saa hii, sio time nyingine, ni saa hii. Unaweza ona giza imeingia, but inafaa tukimbie mission. So hiyo video tutawekea kesho, na mission yenyewe tunaenda Kaimosi. Video tunaenda Kaimosi. We Simon, video ni Kaimosi, mission ni Kaimosi. List yetu inasema tunaenda Kaimosi. So video next hapo ni ya Kaimosi. Hii ilikuwa tu kukulini kufanya correction, point of correction, na iko na the truth. Title ni the truth, point of correction. Kuna wale wanaleta mambo mengi, kuna correction nimefanya. I think kuna wale ambao wanaelewa, kuna wale ambao hawaelewi, kuna fans viburi, kuna wale ambao wanaelewa. Ni sawa, wewe kwa kiburi, kiburi yako itakuponza. Mimi I think nimemaliza yangu. So guys, let's meet in the another video nikiwapatia uhondo like how kunaendelea. Kumbukeni Simon na camera lady wameshakuwa wachumba. Tukirudi Nairobi tunarudi na bibi na bwana. So guys, bye and be blessed. Bye.